Malengo ya serikali kuanzisha miradi mikubwa kama hii ni pamoja na kutoa fursa za ajira kwa wenyeji. Vijana sasa wengi kwenye maeneo mengi niliyopita wako kwenye kazi za ujenzi, kazi za zote ambazo zinapatikana kwenye maeneo yao.
Ndio.
Juzi nimetoka mkoani Katavi, nimeenda kuona ujenzi wa bandari yetu tena kule Kalema. Wanaoshiriki wengi ni wenyeji wa pale Kalema na ni wenyeji wa mkoa wa Katavi. Nimetoka pale nimeenda Kabwe, nimekuta bandari imeisha. Vijana wapo wanasema sasa tumeshamaliza kazi, tutafutie bandari nyingine. Tumeenda Kasanga pia tumekuta mradi mkubwa unatekelezwa wa bandari pia. Sasa nimekuja Mtwara nimewakuta na nyie. Kwa hiyo naanza kuangalia kutoka Kalema, Kabwe mpaka Kasanga na hapa washiriki wengi kwenye shughuli za ujenzi ni sisi wenyewe. Kwa hizi ni fursa ambazo mimi ningesema nyie fanyeni kazi kwa uaminifu.
Ndio.
Hapa ni mahali ambako unapata chochote.
Sawa sawa.
Sitaki kuuliza unapata kiwango gani, lakini kila mmoja ana matamanio yake, lakini angalau unapata chochote na kunakusaidia kukuondoa kwenye magenge ambayo ungekuwa unaanza kufikiria nani kapita na basikeli nzuri, pikipiki mzuri, ungepata madhara, ungeenda polisi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini leo uko busy, unafanya kazi yako, unapata chochote.
Sawa sawa.
Kwa ni muhimu sana sasa nyie Watanzania wenzetu muwe mabalozi wazuri.
Sawa sawa.
Watu wako walikuwa wanasema Watanzania ukiwaajiri hawaajiriki, kesho anaenda kwenye ngoma, kesho anaenda kwenye shughuli, alafu kazi hafanyi. Lakini nyie toka mmeingia, meneja ananiambia kampuni iliyoajiri haijapata matatizo.
Sawa sawa.
Endeleeni kuwa mabalozi wazuri.
Nashukuru.
Kuna miradi mingi itaanzishwa na Dr. John Pombe Magufuli. Ziara yangu ilikuwa inafungua fursa za mawasiliano, usafirishaji, biashara kati ya Tanzania na nchi jirani. Nimetoka Ziwa Tanganyika ambako tunapakana na Burundi, Rwanda, Zambia na Kongo. Na serikali kwenye mkakati huu tumeingiza fedha za kutosha kwenye ujenzi na uimarishaji wa bandari zetu. Tumeimarisha bandari ya Kigoma pale Kibirizi, kazi imekamilika. Sasa tunajenga eneo la kuacha makonteina. Tumeingiza bilioni 47.7 pale Kalema mkoani Katavi, bandari inajengwa. Nimeenda kuikagua, kazi inakwenda vizuri. Nimeenda kuangalia bandari ya Kabwe mkoani Rukwa, bandari imekamilika na nimeizindua. Nimeenda kuangalia bandari ya Kasanga mkoani Rukwa, bandari inaboreshwa na kazi inaendelea, mkandarasi yuko kazini. Zaidi ya bilioni 4.7 zimeingia pale. Na leo niko hapa, nimekagua bandari yetu inayopanuliwa. Tunaongeza upana wa eneo la kukaa meli, tunataka ifikie mita 300. Mita hizi 300 zitawezesha kuweka meli eneo la zamani na eneo jipya zaidi ya 4 mpaka 5 kwa wakati mmoja, zinashusha na kupakia. Mtwara oye! Dr. John Pombe Magufuli oye! Malengo yetu kwenye maziwa yote, kwenye bahari yetu, lazima tuhakikishe usafiri unaimarika ili kuwawezesha Watanzania mmoja mmoja kufanya biashara na mataifa ya nje, kuruhusu mataifa ya nje kufanya biashara na Tanzania, kuruhusu Watanzania kusafiri kwenda huko huko, kwenda kuona na kujifunza na kurudi hapa na taaluma mpya. Kwa utaratibu huu utatuwezesha kutengeneza mzunguko mzuri wa kifedha kwa wananchi wake ambao ni Watanzania. Serikali imeamua kuweka mabilioni yote kwenye bandari zote hizi ili kuimarisha usafiri wa majini. Wote ni mashahidi. Meli tulizozijenga Ziwa Nyasa, na mimi nimeenda kuzizindua meli zote mbili, sasa zinasafiri kutoka Tanzania kwa mikoa ya Mbeya kupitia wilaya ya Kyela kwenda Nyasa kupitia Mbamba Bay. Lakini wote mashahidi, juzi mmeshuhudia meli ilikuwa inaendelea kujengwa na nyingine inajengwa Ziwa Victoria inayofanya safari za ndani kati ya Mwanza na Kagera, ili kuruhusu wana Mwanza na Kagera au mikoa ile ya nyanda za ziwa wafanye biashara zao na wafanye safari zao kupitia meli hiyo. Tunayo meli inayobeba mabehewa ya treni kutoka Tanzania mpaka Uganda.
Unapakia mizigo ya Uganda kwenye makonteina hapa, yako kwenye reli. Tunafika Mwanza, ile reli iliyokalia makonteina inaingia kwenye meli, tunawapelekea Uganda. Tunarudi na matreni mengine kwenye reli, yameingia kwenye meli, yanaletwa Tanzania, yanakuja Dar es Salaam. Tunaendelea kupanua milango ya kibiashara hapa Tanzania.